Will be resolved amicably. Thanks.
Na wanaharakati wa mazingira humu nchini wametoa wito wa kutaka kujumuishwa kwa vijana kikamilifu katika mikakati ya kudhibiti mabadiliko ya tabianchi. Wakizungumza katika hafla iliyoleta pamoja katika chuo kikuu cha Nairobi, vijana wamesema kuwa wako katika nafasi nzuri ya kupambana na mabadiliko ya tabianchi ambayo yamekuwa kikwazo cha maendeleo katika mataifa mengi ya bara Afrika.
We've learned that you students and youths from the whole country can play a big role in ensuring that we achieve the goals that we have as a country, in ensuring that we participate in ensuring that we have environment conservation in the country and in Africa as a whole.
And my experience as a winner is the fact that this is not only just a win for us as University of Nairobi Debate Association, it's also a win for each and every other student out here who should in fact be encouraged to talk about these things around climate, because we are aware that it is an issue. It's an issue that affects each and every person, and each and every person's input is key in ensuring that we actually get to deal with this problem as soon as possible.
The campaign is aimed to sensitize communities, local civil societies, the government, and also the policymakers to ensure that they take an effective action to ensure that they are putting precaution to ensure that there is a limit on the total production of the fossil fuels.
Today marks the 12 days of COP28. We would like to also highlight that it marks the limitation of fossil fuels as a natural oil, oil and gas.
GN. Hiki ni kikundi kinachoshirikisha wanafunzi kutoka vyuo vikuu katika Afrika Mashariki ili kupinga uchafuzi wa mazingira kupitia makaa na mafuta. Mjadala huu umeweza kutuwezesha kusoma kuhusu uchafuzi wa mazingira na pia jinsi tunaweza kabiliana nao.
Na mtazamaji.